Kwa hiyo tutaangalia VAZI la rohoni kwa sisi ambao tumefanyika kuwa ni watakatifu wana wa Mungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10 anasema, lakini sasa yawekeni mbali ninyi hayo nayo yote, nini? Hasira, ghadhabu, ubaya, ukamvue mtu wa kale pamoja na matendo yake. Yule mtu wa kale ambaye hajapokea neema ya wokovu, kuna namna mtu wa kale anaposikia habari za Yesu Kristo, Injili, habari njema, kuna namna zile habari zinamfanya avue ule utu wa kale kama VAZI na aweze kuvaa utu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. VAZI katika ulimwengu wa roho ni tabia. Ikiwa ni VAZI la kimungu katika nuru, ni tabia ya Mungu inayompendeza Mungu. Kuishi maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya wokovu, maisha ya nuru, maisha ya utakatifu, hiyo ni VAZI. Kuwa na rehema, huruma, upendo, mwenendo ulio mwema, hiyo ni VAZI linamsitiri yule mtu wa ndani aliyefanyika kuwa kiumbe kipya. Wakati VAZI chafu, VAZI la gizani, ni matendo ya uasi dhidi ya Mungu, maisha ya dhambi, chuki, uongo, uasherati, kuishi katika hali ya usuda. Hilo ni VAZI la mtu ambalo ni VAZI chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezungumza kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa 12, amesema usiku umekwisha sana, mpaka mstari wa 14. Usiku umekwisha sana, mchana umekaribia, basi na tuzivue kazi za giza na kuivaa silaha za nuru. Tuzivue kazi za giza na kuzivaa silaha za nuru. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 11 anazungumza, maana zamani ninyi mlikuwa giza, zamani tulikuwa giza kabla ya neema ya wokovu, bali sasa tulipopokea neema ya wokovu, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, wala msishiriki matendo yasiyozaa ya giza. Kuna matendo yanaitwa ni matendo ya nini? Ya giza, matendo yasiyozaa, matendo ya giza. Yoyote yule ambaye hajapokea neema ya wokovu, automatic yuko possessed, anamilikiwa, yupo katika shinikizo la giza, nafsi yake inatawaliwa. Ndio maana mtu ambaye hajapokea neema ya wokovu, hajamkiri na kuamini kazi ya msalaba, shetani hahangaiki naye, kwa sababu anajua automatic yupo katika himaya yake. Shetani anahangaika na anainua vita dhidi ya watu ambao wamekiri na wanaamini katika Kristo Yesu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, jamani wapendwa. Mtume Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, kwenye Yohana sura ya 19 mstari wa 8 anasema, akapewa avae kitani safi ing'ayo, maana kitani hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Lugha ya Biblia, lugha ya neno la Mungu, utakatifu, wokovu, maisha ya haki yamechukuliwa kama VAZI la mtu wa ndani, mtu wa rohoni. Ile tabia ya Kristo, ule usafi, ulinzi wa kiroho ndani yetu, Mungu anachukulia ni VAZI ndani ya mwokovu. Haleluya. Lakini pia hata katika kupambana na vita katika ulimwengu wa roho, anatushauri kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu Mtume Paulo kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 17. Kuanzia 11 pale anasema, vaeni silaha zote za Mungu. Kwa silaha za rohoni zinachukuliwa kama ni VAZI, sawa sawa na wanajeshi ambao wanavyoenda kupigana vita, makomando, kuna aina fulani ya mavazi wanavaa, si ndio? Vile vile katika vita yetu ya rohoni Kuna namna hatuwezi kumshinda adui kama hatujakuwa katika muonekano wa VAZI fulani. Ni mavazi ya namna gani? Anazungumzia kweli ya neno la Mungu, haki moyoni, injili ya amani, imani, wokovu na neno la Mungu. Yote hayo ni mavazi ambayo yule anayeweza kuyavaa katika ulimwengu wa roho anaweza kukabiliana na kila aina ya changamoto na vita iliyoko mbele yake. Lakini Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 14 amesema, vaeni moyo wa rehema, moyo wa utu wema, moyo wa unyenyekevu, upole, uvumilivu. Zaidi ya hayo yote vaeni upendo. Kwa hiyo tunda la Roho ni tabia ya Mungu inayoumbika ndani ya mtu, inayoonekana kama VAZI. Moyo wa rehema, moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu, moyo wa kuwachukulia wengine, moyo wa kusamehe ni VAZI katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa, jamani wapendwa. Warumi 13 mstari wa 14 anasema, bali mumvae Bwana Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo tumvae kama VAZI. Kumbuka, andika Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yesu akamwambia, kama vile tawi la mzabibu wa kweli lisipoweza kuzaa pasipo tawi kukaa ndani ya shina, nanyi pia kaeni ndani yenu, ndani yangu, mimi ndani yangu, ndani yenu na nyie ndani yangu. Kumvaa Kristo, kumvaa Bwana wetu Yesu Kristo ni sisi kuliishi, kuingia katika kweli ya Mungu. Yeye aonekane, sio sisi tuonekane. Ni kupotea katika Kristo Yesu. Ndio maana Paulo anasema sio mimi tena nayeishi, bali nani? Ni Kristo. Kuruhusu ile tunda la Roho, ile tabia ya Mungu iumbike ndani yetu, kana kwamba tabia ya asili ya utu wa kale, ya misingi ya malezi na jamii ya koo tulizotokea zisionekane mbele ya maisha yetu. Ameandika Isaya 61 mstari wa 10, amesema amenivika mavazi ya wokovu, amenivika VAZI la haki. Neema ya wokovu, kuishi maisha ya haki, kuhesabiwa kuwa mwenye haki ni VAZI kamili katika ulimwengu wa roho. Tunaambiwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Yoyote aliyepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, yoyote aliyemwamini Kristo na kupokea ujazo wa Kristo, amemvaa nini? Kristo. Roho wa Mungu amefanyia kuwa ni VAZI. Tunafunikwa ndani ya utukufu wa Mungu. Tunapokuwa tunaimba, tunafanya mziki, tunaomba, tunaabudu Mungu, tunafundisha, tunahubiri, ni ile VAZI la Kristo linapaswa kuonekana. Shetani hatuogopi sisi, tumetoka katika familia ya baba zetu wala mama zetu. Anaogopa ule utukufu uliotuvaa kama VAZI, utukufu wa Roho Mtakatifu. Utukufu huu ni kwa wale ambao wanafanya kile Mungu anachotaka kufanya, wale waliohesabiwa kuwa wenye haki, wanaotembea. Tukitaka kumtumikia Mungu katika hali ya utukufu, basi tumvae Kristo. Mwambie Mungu, naposhika maiki, napohudumia, napofanya 1 2 3, watu wakakuone wewe, ninakuvaa wewe kama VAZI, nisionekane mimi, ukaonekane wewe Bwana. Utaanza kuona utumishi wako na vipawa vyako vinakuwa katika namna ya tofauti. Watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa, watu wanaponywa. Mpige Bwana Yesu makofi.